Huyu anafua, huyu anafulia watoto, huyu anaendea watoto, mpaka zingine nikakuuliza huyu ni mfanyikazi ama ni rafiki yako?
Mm.
Mm?
Na kama mtu amejitolea kukusaidia,
Au kunijibu, au kunijibu, au kunijibu.
Mm.
Mm?
kumbe huyu msichana kumaanisha yeye akikuja hata kunisaidia, aim yake ilikuwa mzee wangu.
Mm.
Uh-huh.
Na ninakwambia msichana wewe,
Ah, ah.
yaani wewe umejifanya kukuwa rafiki yangu ndio ukuje uharibu ndoa yangu, si ndio? Umejifanya kukuwa rafiki yangu ndio ukuje uharibu ndoa yangu. Ninakwambia wewe, popote penye utaenda, popote penye utaenda wewe, wewe mwanamke
Ah, ah. Ah, ah, hapana, hakuna kitu hawezi nipiga. Mama
Utafanya nini sasa?
wewe.
Brian.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine, thank you.
You are fine?
Yeah.
Nataka usalimie angels, waambie jina.
Hi Angels. Majina naitwa Charles.
Charles, uko salama?
Yeah. Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Nataka usalimie angels, waambie jina.
Hello angels. Kwa majina najulikana kama Patience. Niko salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, karibu sana Patience. Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Salimia angels, waambie jina.
Hi Angels. Kwa majina naitwa Faith.
Faith, how are you doing today?
Yeah.
Hmm? Uko poa?
Yeah, niko poa.
Kwa nini una smile sana?
Ah, nikufurahi tu.
You are usually a smiley person.
Yeah.
Okay, karibu sana Faith. Umesema ni Faith?
Yeah.
Okay. Of course, Patience, najua you contacted the reunion show na ukasema unataka tufike hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ni ukweli.
So, I want you to tell me this gentleman ambaye amekaa hapa na wewe Mr. Charles ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenyu ni ya gani?
Huyu mwenye mnaona hapa kwa saa hii ni mume wangu.
Okay.
Tumekaa na yeye kwa miaka 13.
Wow.
Tumebarikiwa na watoto watatu na maisha yetu yamekuwa tu hivyo hivyo tu, lakini recently sielewi.
Sasa sasa ni sawa, acha kwanza mzee atuambie because 13 years is a long time, si ni kweli?
Ni ukweli. 13 years is a very long time.
Wewe mzee, hiyo miaka 13 na mke wako imekuwa aje?
Imekuwa salama. Imekuwa salama. Tumejaliwa na watoto watatu. Tumefanya vitu vingi kama mke na mume, kama familia, tumeleana, ambayo ilikuwa ndoa nzuri hadi ikafika wakati mambo ikuwa inaenda vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Mambo, kwa nini mambo haikuenda vizuri?
Kwa sababu wakati tulikuwa tulipatana, tulikuwa tunafanya kabiashara, kabiashara kakaenda chini, lakini mke wangu akajaliwa na kazi.
Aha. Okay.
Wakati alipata kazi, ilikuwa ya kutoka kwenda nje, anakuja amechelewa. Sasa hapo ile ukaribu tulikuwa nayo ikakuja ikapotea. Sasa hapo ndo kukaanza kuwa na kagapu kidogo. Yeah.
So wewe did he talk to you about hiyo wewe ulipata kazi ukaamua hamtakuwa close tena na mume wako?
Hapo hakuwahi niambia kwa sababu angekuwa ameniambia, unajua kama wewe ni binadamu maybe ukikosa utafanya nini? Utaelewa, huenda mwenye uko naye atakueleza ndio utafanya nini, utapata kuelewa. Lakini mtu kama amenyamaza, unajua hapo kuna shida. Angeniambia maybe saa hizi venye umepata kazi naona kama hauna time, lakini hakuwahi niambia, ndio najulia hapa saa hii.
Sasa hii ndio unasikia mara ya kwanza.
Saa hii ndio ninaisikiliza mara ya kwanza.
Kwani hamuongeangi kwa hii ndoa yenyu mzee?
Tunaongea lakini masaa ni machache.
Okay.
Yeah. Mi natoka asubuhi, saa ingine tunapitana tu morning morning, labda kama nimekuja usiku saa 4, yeye amekuja, nimepata amepikia watoto wamekula, nimechoka, tumelala. Nikiamuka nikienda, ama yeye akitoka, labda atoke mbele yangu ama mimi nitoke nyuma yake. Sasa inakuwa kuna ile ukaribu kabisa ya wanandoa ambayo inafaa at least Tuna embrace pamoja, tunaongea kama familia pamoja, tunatengeneza jamii kama pamoja.
Yeah.
Lakini unaweza fika mahali unaichukua kazi yako first priority kuliko jamii. Sasa hiyo umbali ndio inafika mahali unakuta "Ai, huyuko sawa."
Na imekuwa ni shida kwa pande yake.
Mimi naona kwa upande yake, yeye anaona ako sawa, lakini mimi kwa upande wangu naona yuko sawa.
Okay. Okay.
Yeah.
But haukumwambia, yeye anashangaa kusikia hizi vitu hapa saa hii.
Sasa kuna vitu zingine sio lazima uambiwe, unatumia tu yako akili, unajua niko na mume na niko na watoto, ha? Nikicheza pati yangu kama kazi, inafaa nicheze pati yangu kama mke.
You can talk, if you can talk to him, it's fine.
Yeah?
Unajua sasa hapo ndio watu wengi huwa tunakosa. Sababu wacha nikuambie, kama umeona mahali akwendi vizuri, ni afadhalisha useme mapema, usingoje mpaka dakika ya mwisho ndo unakuja unaanza kufanya nini, kujieleza, ambapo haitasaidia. Ni afadhali useme mapema, at least kama mtu huyo mtu kama ni mtu mwenye, yani kama ni mimi venye niko hivi saa hii, ninaweza sema hebu acha nirekebishe hii,
Yeah.
Sasa nitasema aje wakati wewe mwenyewe unakuja kwa nyumba umechelewa, unakuja kwa nyumba hata kama unabeba kazi kutoka unaleta paka kwa nyumba, unafanyia kwa nyumba, hiyo nafasi utapata saa ngapi kama jamii?
nirekebishe hii. Hiyo nafasi iko kama utanieleza, na unafai saa zingine pia uelewe sababu hii dunia ya saa hii ni kusaidiana na ni kung'ang'ana. Juu hii kazi yenye inafanya pia wewe si ati huoni inakusaidia, inasaidia na inatekeleza majukumu yengine, inasaidia kwa watoto, inatusaidia hata hapa kwa nyumba. Unajua ungefai kuongea hivyo kama pesa yangu ni yangu, lakini kama pesa yangu inatusaidia, hufai kuongea hivyo. You're not supposed to talk like that.
Lazima tu niongee hivyo kwa sababu hiyo pesa ambayo unapata mingi hata sijui inaenda wapi. Kwa nyumba mimi ndo na provide kila kitu. Yeye kila kitu atakwambia chama chama chama. Inafika mahali kama mwanaume unasikia umejikwaza. So kama mwanaume lazima ucheze tu pati yako, lakini inabidi
Okay. Unyamaze.
unyamaze kwa sababu utapata nafasi gani ya kuongea?
So umekuwa tu ukinyamaza.
Mimi nimekuwa nikinyamaza nikifanya kila kitu changu hadi wakati huu. Yeah.
Sasa wewe niulize, kwa sababu umekuwa ukinyamaza na tumefika hapo ukaamua kuongea. Wewe umejua kwa nini mke wako amesema mkuja hapa siku ya leo?
Hapana, sijajua.
Haujajua kwa nini mke wako ame.
Mimi hata sijui ni kwa nini tuko hapa.
Okay. Haujui kwa nini mko hapa.
Sijui ni kwa nini tuko hapa. Ni surprise.
Hauku. Alikuambia mnaenda wapi?
Ainiambia tunaenda mahali kutembea.
Okay.
Ainiambia kwanza ile kitu ainiambia leo nakupeleka out, nikawa surprise.
Okay.
Yeah.
Huyu msichana unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Ni nani kwa maisha yenyu?
Huyu ni rafiki wa mke wangu kabisa, anamtumia zaidi kwa watoto, anamtuma hata aende letea watoto wangu kwa shule.
Oh, okay.
Oh, pikia watoto. Oh, tafuta Brian ako wapi? Umeogesha Brian. Unaona? Yeah.
So this is your friend.
Ni ukweli ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, si ati nitasema si rafiki yangu sababu tumefika hapa. Ni my friend.
Okay.
But vitu zenye zimekuwa zikihappen hazinifurahishi to an extent mpaka imefika mpaka penye hata sielewi ni nini inaendelea kabisa, sielewi. Ndio sasa nimetaka kuja niambie, juu ukimuuliza anakupigisha kona, anakupigisha kona, anakupigisha kona. Sasa siku ya leo nimemleta hapa, hata kama nimemdanganya, hata kama nimemwambia ukweli, lakini nimemleta hapa aeke uwazi, nijue ni nini inaendelea katikati ya watu wawili, kwa sababu unaweza pata mpaka mtu red handed lakini bado anakupea story. So nataka hapa mahali anieleze ni nini hiyo inaendelea katikati yao wawili. Nataka kujua sai.
So umesikia kenye Mama Brian amesema?
Nimesikia.
Umeelewa?
Ya, nimeelewa vizuri sana.
Mahusiano yako na hii familia ni gani?
Huyu ni beshte yangu, best friend.
Okay. Okay.
Na mmeo alisema sijui bibi yake ampeleki vizuri, anataka tukat tutengeneze uhusiano na yeye, ameachana na bibi yake.
Nani ameachana na bibi yake?
Bwanake alisema ameachana na bibi yake.
Alikuambia hivyo?
Yeah, aliniambia hivyo.
Sasa tumeachana, ameachana na bibi yake aje? Ameachana na bibi yake aje? Na hata wewe unaona vizuri tuko kwa nyumba moja. Na kwanza mlianzia wapi ndo mkafika mpaka hapo pali ati tumeachana?
Alisema umpe kila kitu yenye anataka kwa maisha yako, umprovide kila kitu. Mi naweza kuwa bibi yake, alisema naweza kuwa bibi yake.
Huyu mzee hapa alisema wewe unaweza kuwa bibi yake.
Yeah, alisema
Hey. Yaani mumefikia mpaka kwa kukua mabibi na mabwana.
yeah.
Baba Brian, ilianza lini? Baba Brian, nataka unieleze.
Hapana, hakuna kitu tunaendelea na huyu. Labda kama mambo yenye anasema aseme vizuri kwenye
Hapana, hakuna venye utaniambia hati hakuna chenye anasema.
Huyu ni rafiki yako. Na
Ni rafiki yangu, lakini unajua niliwapata. Niliwapata hapo mahali.
Unajua Mama Brian. Mama Brian huyu
Uliwapata wapi?
Niliwapata kwa nyumba, kwa bedroom.
Okay.
Imagine mpaka kwa bedroom.
Wakifanya nini?
Nilipata, yani to an extent, unajua ukipata watu, unajua huyu ananidanganya nini? Ati the girl aliingia akampata ana change. Anampata ana change aje mpaka kwa bedroom? Kumaanisha ni kitu wamezoeshana, unaona?
Huyu aliingia.
Nilikuwa nimetoka bafu. Mimi nilikuwa nimetoka bafu. Na huyu kama best friend wa huyu ako free kwa hiyo nyumba. Anaingia bedroom, anaingia kitchen, anaandalia kila wakati.
Ako free to an extent.
Hata inafika wakati hata huyu anamwambia anichemshie maji anipelekee kwa bafu kama hajafika. Sasa ako free.
Okay.
Sasa huyu wakati alimpata, alinipata nikichange. Na sasa kama uko na mtu ako free na yeye, hakuna kitu unaogopa. Unasikia? Sasa ikafika wakati akatupata kama tunaongea. Kunaongea.
Wanaongea wakiwa kwa kitanda.
So ulimpata huyu kwa bedroom yako na mume wako?
Kwa bedroom yangu, kwa bedroom yangu. Na bado huyu ananiambia ati alimpata kama anataka kuchange. Alimpata kama anataka kuchange. Mimi sikukuwa hapo, kumaanisha maybe they were already walikuwa washafanya chenye wanafanya.
Ulikuwa umemtuma? Ulikuwa umemtuma nguo za Brian? Si ulikuwa umemtuma
Kwani nguo za Brian ziko kwa bedroom yetu? Nguo za Brian ziko kwa bedroom yao?
Alikuwa anakuja kuangalia nguo za Brian kwa loka. Brian wakati alicheza alikuja na nguo zake wakati alitoka shule akaweka pale.
Hapana, hiyo kitu hainiingi vizuri.
Iko sawa.
Nataka unieleze vizuri.
Ile inakwambia iko sawa.
Nataka uniambie vizuri. Huyu ameshasema, huyu ashaeleza vizuri ya kwamba unataka kumuoa, yani to an extent is like hata ushamchukua sababu unasema kuna vitu zenye mimi sikupei.
Hii ndio iko sawa.
Sasa nataka nijue hapa ni nini, kama ni kuoana nijue, lakini mnataka kunieleza vizuri nielewe. Nataka mnieleze vizuri. Kwanza we, aki nilikupenda like a sister, nikakuchukulia kama sister yangu. Yani mpaka ninakubai, yani ninakuprovidea karibu everything. Hivi ndo unaweza ni repay?
Kama huwezi tegemea mwanaume wako umpe kila kitu yako, huku nje watu watakuonyesha.
Mimi ndio unaongelesha hivyo?
Hapana, hapana.
Ni mimi unaongelesha hivyo?
Mama Brian kaa chini. Mama Brian kaa chini. Mama Brian kaa chini. Hapa hivi utaleta shida.
So wewe niulize, ulikuwa unafanya nini kwa bedroom ya mwenzako?
Tutaki kesi, Mama Brian. Mama Brian, usiumie
What were you doing in her bedroom?
Kama bibi yake haizitegemea mwanaume kila kitu tu.
Pole pole.
Faith kuja nifanyie kila kitu.
Simama, songa hivi.
Faith kuja nifulie manguo, Faith kuja nikunjie manguo. Vitu zingine nafaa mwanamke ajitegemee.
Nimesimama na yeye.
Ama
Huyu msichana nimesimama na yeye. Nimesimama na yeye, yani hata sijui nitaeleza aje.
Okay.
Yani nimekuwa there for her. Akisema amegwama ninamsaidia.
Mama Brian, Mama Brian, huyu msichana wewe umeleta kwa nyumba, utafanya aje?
Akisema anataka hivi ninamsaidia. Kumbe alikuwa akuje aanze kunikula.
Na sisi tunashinda na yeye kila wakati. Tunashinda na yeye kila wakati.
Sasa hebu niulize, huyu msichana ako na kwake kweli?
Inakuwa aje?
Ako na kwake.
Does she have a husband and a family?
Huyu msichana venye unamuona hivi ako single. Ni ile tu alikuwa anahangaika, akanipigia akaniambia acha akuje amepata nyumba hapo na tulipatana tu na yeye akaniambia amepata nyumba hapo na anataka at least akuwe na mtu mwenye anaweza social na yeye. So kwa hiyo harakati tukakuwa friends, tukapendana, ikakuwa namsaidia, ananisaidia, akikwama ananiambia Mama Brian, nimekwama hivi na hivi, hata kama ni 300 ninamtumia, hata kama ni 500 namtumia. So akakuwa like a sister. Mpaka kwa nyumba yangu ako free. Unaona? Hata watoto wangu wanamjua.
Ako free kila wakati. Mimi naweza fanya aje? Hata akikuja upate unafanya kitu, unamweka anafanya kila kitu.
Hata watoto wangu wanamjua.
Because according to huyu Faith anasema wewe Mama Brian umemfanya yeye kama mbochu wako, anakufanyia kila kitu.
Imagine.
Unamfulia mpaka manguo, unapikia mpaka unaweza toka kwa nyumba yako uende kwa nyumba mwingine kupikia mwanaume mwenyewe kila kitu, kumpikia
Hadi sapa anapika.
Ni ile yenye tunasaidiana.
chakula.
Sababu mimi nimeona maybe atakuja apike na hata yeye pia anaweza pata hapo kwa hiyo harakati, unaona?
Kwani alikwambia kwake hana chakula?
Hapana, ni ile tu Hapana, Baba Brian tafadhali nyamaza usikize hii maneno.
Ya kuja apike. Ni lazima tu nikuulize maswali. Juu umeleta hii maneno.
Ni ile kusaidiana. Ni ile kusaidiana.
Hii maneno umeleta hapa mpaka tupate mbivu na mbichi kwenye imetoka kwenye inaenda. Yeye unamtuma. Yeye ni mtu wa kike. Ona venye anakaa. Eh? Ona venye anakaa. Wewe unafikiria we nani anaweza toa macho huko? Apike chakula.
Sasa kumaanisha yani kumaanisha wewe ulianza
Nani anaweza Wewe mwenyewe hauna future, ona venye unakaa.
Yani nakwambia wewe
Hebu jaribu kufanya unataka.
Hapana, hapana, msipiganie hapa,
Jaribu.
wewe.
msipiganie hapa, msipiganie hapa, msipiganie hapa, msipiganie wewe Faith, msipiganie hapa,
Utafanya utafanya, utafanya, utafanya.
Wewe msichana.
msipiganie hapa.
Hebu mwanamke ananiambia nini?
Lazima tupate solution ya hii maneno.
Sasa hebu niulize, kwa nini unaita mwanaume wa wenyewe babe?
Unasikia?
Huyu ni babe wako?
Yeah, tumekaa almost 3 years.
Almost 3 years.
Yeah.
Yaani mmekuwa mkinichima for 3 years.
3 good years. Utafanya?
Baba Brian. 3 good years.
Wewe mwenyewe una venye unakaa.
Na kwa nini
Hii 3 good years umepotea. Uonekani kwa nyumba.
Wewe unasema hii relationship ni uongo. Unadanganya mke wako hapo, unasema huyu tu ni mfanyi, anawasaidia tu kwa nyumba.
Sasa itabidi sasa kwenye imefika, wacha tuweke tu mambo ndio tupate solution. Unasikia? Hii miaka 3, hata kama ni miaka 3, huyu mke wangu haonekani kwa nyumba.
3 years.
Huyu ndio anafanya karibu kila kitu.
Unatoka asubuhi, unaingia kwa nyumba karibu saa 2, saa 3.
Unaona? Unaona?
Unatoka huko unaambia bwanako umechoka. Bwanako unataka akupe mahitaji gani? Hauna mahitaji na mwanaume. Mwanaume anatoka nje anakuja kwangu. Tumekaa vizuri 3 years.
Baba Brian, 3 years.
Kuna kitu utafanya? Hakuna cha utafanya. Ona mwenyewe huna future, una venye unakaa.
Mama Brian, hii shida yote wewe tumeleta katika ndoa yetu.
Eish.
Hii kazi ndio imekuwa shida kwa hii kazi yetu, kwa hii ndoa yetu.
Sasa hebu kazi ya mke wako ndio imekuwa shida kwa ndoa.
Shida kabisa. Abebe mpaka laptop akuja nao kwa nyumba.
Okay.
Afanye kazi mpaka saa 6. Eh? Huyo best friend yake anaweza kuja akae kwangu mpaka saa 7.
Saa 7.
Hadi ikiwezekana saa nyingine analala kwa kiti. Unaona? Na wanaongea. Mimi kama mwanaume nitafanya aje?
So wewe kama mwanaume utoke nje ya ndoa yako kwa sababu
Sasa hiyo ndio solution, hiyo ndio solution kutoka nje ya ndoa.
Na wewe mwenyewe
Nimekuambia vizuri sana. Kama uliona shida mapema, mbona huku nikalisha chini tuongee, tujue hii maneno tunatatua aje?
Lakini kuna wakati nilikuuliza hii kazi yako na hii ndio yetu tunapelekana wapi? Ulinijibu aje? Ile kitu uliniambia hii kazi linatuprovidea kwa hii nyumba, linatusomeshea watoto, linafanya, lakini mahitaji yangu kama mwanaume nitaipata aje?
Hauna time.
Inakuja umechoka, nguo huyu anafua, huyu anafulia watoto, huyu anaendea watoto, mpaka zingine nikakuuliza huyu ni mfanyikazi ama ni rafiki yako?
Na kama mtu amejitolea kukusaidia, kumbe huyu msichana kumaanisha yeye akikuja hata kunisaidia, aim yake ilikuwa mzee wangu.
Au kunijibu, au kunijibu, au kunijibu.
Na ninakwambia msichana wewe, yaani wewe umejifanya kukuwa rafiki yangu ndio ukuje uharibu ndoa yangu, si ndio? Umejifanya kukuwa rafiki yangu ndio ukuje uharibu ndoa yangu. Ninakwambia wewe, popote penye utaenda,
Kuna cha utafanya?
Hapana, hakuna kitu.
popote penye utaenda wewe, wewe
Utafanya nini
Hawezi mpiga.
mwanamke
sasa?
Mama Brian
wewe.
Nini utafanya?
hawezi mpiga. Mama Brian hawezi mpiga.
Kuna kitu utafanya?
Mama Faith hawezi mpiga. Faith kaa huko. Hawezi mpiga.
Kuna kitu utafanya?
Hawezi mpiga. Kaa huko Faith. Eh? Hakuna kitu.
Simama hapa.
Utafanya?
Simama hapa.
Hatufanyeni kitu, tunatafuta solution.
Mzee, hebu acha kuongea kwanza because wewe hata tukikuja hapa unasema huku unajua kenye inaendelea na
Sasa hii ndio nimejua nini inaendelea.
Na unaona saa hizi venye ana defend Faith.
Sasa hii ndio najua. Mpaka ni defend Faith.
Sasa inamaanisha ya kwamba huyu Faith ndio unamchukua kama mke wako.
Sasa
Sababu hauna time. Hauna time na mume wako.
Hebu nyamaza, nyamazisha mdomo, nyamazisha mdomo, nyamazisha mdomo.
Hebu niachane. Siwezi nyamaza. Siwezi.
so let me ask something. Wewe mzee, do you care about your marriage? Do you care about your woman?
Yeah. I care. Kwa sababu bado tuko naye.
Kwa sababu niulize, wakati wewe amekupata na huyu msichana kwa bedroom yenyu, unampatia excuses za ati ulikuwa umetoka bafu.
Yeah. Yeah, nilikuwa nimetoka bafu. Na
Hakuna kitu ilikuwa imeendelea hapo.
Na hakuna kitu ilikuwa imeendelea aje na mnasikia msichana anasema 3 years.
hapa hakuna kitu kilikuwa imeendelea.
Hakuna kitu ilikuwa imeendelea aje?
3 years tuko naye na urafiki 3 years.
Mko naye na urafiki 3 years to an extent, mmeleta urafiki yenu mpaka kwa kitanda yangu, kwa nyumba yangu.
Eh? Lakini hakuna kitu kingine inaendelea. Hapana. Juu wewe ndio umemleta kwa nyumba. Ni unamwacha kwa nyumba.
Hebu sasa kuwa straightforward with what you are saying. Hiyo miaka 3 yenye unasema urafiki imekuwa ni urafiki wa kawaida ama ni urafiki wa kimapenzi?
Tumekuwa na urafiki wa kawaida hapo kama rafiki yake, kama anamtuma anakuja, lakini ikafika wakati lazima macho ione.
Okay.
Wakati inafika mahali, inafika macho, lazima macho tu ione.
Lazima nini?
Na macho ikiona utafanya aje?
Macho naye ikao.
Macho nayo ikaona. Ndio ikafika mahali tukasema aje, wacha tucheze chini ya maji bila kujua mpaka tu tukubali ndio tupate suluhu.
Yaani unajaribu kukubali hapa penye tumesimama.
Nikamwambia tufanye hivi, mpaka nikamdanganya juu alikuwa mgumu.
Na
Akamwambia nitakuoa Faith. Akaniambia mimi, nikamwambia mimi nitakuoa, nitafukuza mke wangu.
Wewe ukaambia hivyo Faith?
Yeah, nilimwambia ndio tukue na ile ukaribu.
Kwa sababu hauna ukaribu na mke wako.
Yeah.
Instead of solving things here ukaamua kwenda kwingine.
So nda solve that na hapatikani. Ukuje saa 5 before prepare watoto. Hiyo ni saa 6, saa 7. Mimi kama mwanaume nimetembea huku nje, nimehustle, nimekuja kwa nyumba nimechoka. Nimelala. Kesho by 5 we mwanamke utatoka we uende. Hiyo ni marriage kweli? Hata kama tunafanya kazi huko nje, tuko na nyumba, tuko na watoto tunalea, tuko na hisia za kibinadamu. Huh?
Tutafanya aje sisi?
Lakini hapo unakosa kabisa. Hata kama unajaribu kujifanya sasa wewe ndio mzuri unataka kuonekana, hapo unakosa. Sababu tukianza na wewe Angel, nilisema swali, nilisema kitu moja. Huyu mwanaume hajai nikalisha chini akaniambia kuko hivi na hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Mbona hauna muda? Mbona uko tu kila wakati na kazi?
Lakini ni mara ngapi unakuwa unaniambia umechoka? Ni mara ngapi ukikuja kwa nyumba unaniambia umechoka? Umechoka. Baba Brian nimechoka, Charles nimechoka. Mpaka inafika mahali unaniita paka jina. Eh? Unatoa ile jina tulikuwa tunaitania ya kitambo, babe, sweetheart, ama Baba Brian, mpaka unaniita Charles. Unaona?
So hakuiti babe anymore.
Pako sasa paka wewe kama wanaume una feel kuna hiyo gap.
Okay.
Huh? Kuna kitu hapo katika.
Na lazima hiyo gap ikuwe filled with something.
Sasa utafanyaje? Yeah.
So ukatafuta something.
Yeah, yenye mwenyewe alileta. Yeah.
Yenye mwenyewe alileta.
Eh. Tuko najua itafika wakati ijulika.
Wewe.
Julika fikia ni long distance
So
Sasa niulize, kwa sababu wewe unashindanga kwa nyumba ya wenyewe kama
but
hey!
24/7. Wewe ni mfanyikazi wao ama wewe uko na kazi yako unafanya?
Mimi si mfanyikazi wao, mi ni rafiki yake kutoka
Okay.
Wacha kujiita rafiki yangu.
kitambo.
Pana, nyinyi ni marafiki, wewe ni rafiki yake.
Wacha kujiita rafiki yangu. Rafiki yangu wa saa ngapi?
Si mfanyikazi, ni rafiki yako.
Sasa kama wewe mwenyewe huna mategemeo na mmeo
Wewe ni rafiki yake kutoka kitambo?
kutoka kitambo, sasa mwenyewe kidogo kidogo mwana kidogo kidogo anakuja kuniambia sijui kuja unifulie manguo, sijui kuja unipikie bwanangu chakula, sijui pele.
Okay. Kwa nini anakuambia uende umfulie manguo? Ukimfulia huwa anakulipa? Simama hivi.
Anilipangi, hajai nilipa.
Wewe uko na watoto wako?
Ushai nilipa?
Huwa sikulipi.
So uliniambia kulipangi Faith.
Ushai nilipa lini?
Ngoja.
Haujai nilipa.
Ngoja mzee.
Yeah.
Hadi nikaambia bwanako unilipangi chakula.
Mimi siwa sikulipi. Venye unasemanga umekwama nikikutumia hiyo pesa, hiyo pesa inakuanga ya nini? Saa zingine unaniambia mara oh, nimekwama ama nasikia vibaya, nataka unisaidie tena 200, nataka unisaidie na 500.
Hujai nilipa.
Hiyo pesa inakuanga ya nini? Inakuanga ya nini kama sikulipangi?
Hujai toa pesa unachukuanga pesa yako, ukinipea unaniambia ndio ununue chakula, ende ununulie mtoto nguo, ukuje upikie chakula, hadi nachukua maji napelekea mwanaume wake kwa bafu. Kama ni wewe utafanyaje?
So wewe ndio umekuwa kama mwanamke wa hiyo boma.
Mwa hiyo boma.
Okay. Wewe uko na watoto wako?
Yeah, mi niko na watoto wangu.
Do you have a husband or you don't have?
I don't have a husband. Yeah.
Uko na watoto wangapi sahi?
Niko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili.
Eh.
So unakaa peke yako na watoto wako.
Yeah, nakaa peke yangu na watoto wangu. Ingawaje nilikuwa hata nimechukua mimba ya huyu, nilikuwa na bole ya huyu, ni venye ilitoka.
Jesus.
Bole yake ni venye ilitoka.
Faith huko hainiambia kitu kama hiyo. Sasa ndio unasikilia hapa.
Yehova.
Kwa nini huko hainiambia kitu
Yehova.
Sijai kuambia.
kama hiyo? Kwa nini huko vitu kama hizo?
Juu
Yaani
Eh?
ningekwambia ungeniruka.
mpaka umebeba mimba.
Mpaka saa hizi, hizo miaka zote mpaka uniambie, eh?
Eh, nilibeba mimba yake.
Woi.
Sasa
Ungeniruka.
Woi, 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 woi.
hebu sasa niulize swali. So wewe umekuwa na a full blown relationship na huyu mwanaume na wewe unajifanya hapo wewe ni beshte ya mke wake.
Si kwa sababu mke wake hana mahitaji na mume wake. Sasa ningefanyaje?
Sasa penye imefika
Kama mwanaume anakukujia ungefanyaje?
itabidi mnieleze ni nini inaendelea. Itabidi mnieleze kama unataka kuchukua bibi na uniambie. Mimi niko hapa nitataka kujua. Ninataka kujua hii ndoa inaelekea wapi. Sababu kama amekubebea mpaka mimba, huenda saizi angekuwa na mtoto. Kama ingetoka si angekuwa na mtoto. Hiyo inamaanisha wewe umetaka kunifanya nini? Kuoa huyu msichana. Sasa ni hapa mnieleze na nijue. Kama ni relationship yenu mnataka niwape. After all mimi niko na kazi. Si amesema niko na kazi.
Yeah.
Naweza take care ya watoto wangu.
Yeah.
Juu yeye ameona huyu mwanamke ndiye anamfaa. Sasa nataka tukae chini, wanieleze vizuri, wanieleze kinagaubaga, nipate kuelewa.
Yeah.
Sababu mimi siwezi kaa na mtu ambaye ananitumia vibaya.
Kweli.
Siwezi kaa na mtu ambaye ananitumia vibaya, kwa sababu kama kuna shida mahali, you are supposed to tell me so that nijue ni wapi nitafanya nini, nitarekebisha.
Yeah.
Wewe uliona hautanikalisha chini, hautaniongelesha, uliona solution ni nani? Ni Faith. So let's sit down, uniambie ni nini unataka. Kama ni Faith unataka, tujue. Sababu mimi sita tolerate nonsense.
Yeah.
I won't tolerate this.
Sasa unasikia Mama Brian, hata kama unasema tukae chini, hii shida yote iko kwako. Huh? Hata
Wacha kuniambia shida iko kwangu. Wacha kuniambia shida iko kwangu, sababu mimi sina shida.
kama unasema wewe uko hata kama unaweza niambia wewe uko na kazi, juu uko na kazi, eh?
Mimi sina shida sababu ningekuwa na shida, ungekaa chini unieleze mapema.
Juu uko na kazi, unasikia? Eh? Sasa unasikia Angel?
Ungenieleza mapema uniambie kuko hivi na hivi.
Unaona kazi yake anaichukua priority sana. Unaona kuliko sisi.
Sasa wewe utashinda hapo ukisema kazi yake kazi yake and you are in the wrong right now.
Unaona? Unaona? Si yuko wrong. Hmm? Hata kama niko wrong, hmm?
Unakuja hapa hivi kuko
Hata yeye ako wrong. Hmm? Unaona?
Hata yeye ako wrong.
Hata yeye ako wrong.
But yeye hajatoka nje kuenda kukuwa na mwanamume mwingine.
Nitajua aje?
Venye sijamspot, nitajua aje?
Yeah. Kama ametoka nje, yes.
Kama anakuja anasema amechoka, mimi nitajua aje?
Unasema huyu ako wrong.
Unaona?
Huyu hayuko wrong, hako right. Maana angekuwa wrong, huyu angechukua majukumu, akalishe bibi bwanake chini, amwambie kaa chini, tunataka tuongee.
Okay.
Lakini sababu kila kitu niko busy, nimeshikana, niko panda biashara. Kama ni mwanaume atafanya nini? Atatoka nje. Sasa mimi naye mi si maid. Mi ni kama beshte yake, mi si maid. Nitafanya aje? Sinamchukua, nimekaa naye mpaka nimestream.
Wewe msichana kwanza, hebu funga mdomo. Wewe mwanamke funga mdomo kabisa, sababu wewe hata kwa yani haufai hata kukuwa unaongea.
Nifunge mdomo kwa nini? Mbona nifunge mdomo?
Wacha chenye hiko hapa, tumekaa chini, Baba Brian atuambie ni nini anataka.
Na sasa hata before atuambie ni nini anataka, wewe unapenda huyu mzee?
Sana, nampenda sana. Nampenda na alisema hakuna siku atainiacha.
Eh.
Yeah.
Alikwambia hizo vitu zote?
Aliniambia hizo vitu zote hatainiacha.
Okay. Akakupromise ataacha mke wake mkuwe na yeye.
Yeah.
Na kwa nini bado hajaacha mke wake mkuwe na yeye?
Ndio uone pia yeye hata atumia akili yake. Atumia akili yake. Kama wewe ni mzuri hivyo venye unajitamkia hapo ukisema wewe ndio unasijui unafanya mahitaji yote kwa hiyo nyumba, unamtimizia, mbona hajatoka kwa nyumba yake? Ama mbona hajakuchukulia nyumba mwende mkae na yeye? Juu kila wakati nikirudi kwa hiyo nyumba mimi nampata. Wewe na hiyo uzuri yako, mbona hajakuchukua?
Hiyo masiku ena nakwambianga anafanya kazi ya nje, anakwanga ameenda wapi? Anakwambianga anafanya kazi ya usiku, anakwanga ameenda wapi? Anakwanga amekuja kwangu my friend. Sawa?
So kuna nights ana spend kwako.
Yeah, kuna nights ana spend kwangu.
Okay.
Sawa? Acha nikupee taarifa kwa leo.
So huyu ni mtu wako.
In fact ni bwanangu.
Okay.
Wacha mtu wangu ni bwanangu.
Okay.
Ni bwana
Yeah.
Na mnapendana.
yako.
Na tunapendana na hatutaiachana.
So wakati huyu aliwapata kwa bedroom, kwa nini mzee alideny mlikuwa mnafanya kitu? What were you doing kwa bedroom yao?
Hiyo siku alikuwa ametoka kuoga. Na mimi nikawa nimeamua kukaa kwa bed. Hakuna hiyo siku chenye iliendelea. Tulikaa tu kwa bed tukitulia, tukipiga story.
Okay. So hamkuwa mmefanya chochote?
Hatukuwa tumefanya chochote. Yeah.
Lakini kuna wakati unaendanga kwao mnafanya mambo kwa bedroom yao.
In fact karibu kila siku mchana huyo akiwa ameenda job, juu anatoka asubuhi anarudi usiku.
Why?
Kila kitu ni mimi nafanya kwa hiyo nyumba. Sasa inabidi kila kitu nimpe.
Wewe unaniambia nini wewe?
Utanipeleka nini? Kuna kitu utafanya.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Kuna kitu
Hapana.
Eh?
utafanya.
Kwa nyumba yangu.
Mama Faith, kaa chini. Wewe kaa chini. Kaa chini.
Kwa nyumba yangu.
Kuna kitu utafanya. Utafanya?
Kwa nyumba yangu nakuuliza wewe mwanamke, nakuuliza wewe.
Utafanya?
Hapa kwani mko mnakuja kuuania huku?
Wewe, wewe.
We kaa chini. Tutafute solution.
Kwa nyumba yangu. Wewe unajua hiyo nyumba, wewe unajua hiyo nyumba hata inalipwaje?
Unasikia? Na hii nyumba wewe unajua unaingianga saa ngapi?
Bwanako ndo analipa rent. Si wewe ndo unalipa.
Unasikia? Wewe unaingia kwa nyumba late.
Ni bwanako ndo analipa.
Faith tumekuwa na yeye hizo masiku zote.
Hebu sasa tulia kwanza. Unajua mzee wewe unasema ukweli nusu nusu, but huyu msichana anatuambia kila kitu. So if you don't want to tell your wife the truth, stand there na unyamaze, okay?
Mpaka tu ni defend.
You have been having sex kwa kitanda yao mchana wakati hayuko.
Yeah.
Karibu kila siku.
Yeah, karibu kila siku nikienda kufanya huko kazi na before aende job huyo anakuanga ameenda job.
Yeah.
Before aende job nakuanga nimespay na yeye.
Okay.
Yeah.
So akienda job mshafanya mambo yenyu, akirudi jioni ana haja na mke wake. Alafu ana complain anasema mke wake ndo shida.
Mke yake ndio shida.
Yaani ana complain na anajua vizuri mshakuwa na yeye.
Yeah.
Kwa sababu hizo masiku zote ukuangi.
Ana complain na anajua vizuri mshakuwa naye.
Hizo masiku zote ukuangi.
Yaani is like anajaribu kunitupia blame in other words, but anajua vizuri ashakuwa satisfied mahali pengine.
Ungekuwa huko hatungekuwa na Faith. Hata wewe ndio ulifanya nikajua Faith.
Yeah.
Eh? Picture Faith wewe ndio uliileta. Na bado wewe ndio unaizidi ukiiacha kwa nyumba.
Hey. Aki Faith.
Utafanyaje? Angels, hata kama ni wewe utafanyaje?
So ndo maana wewe so huyu msichana wewe unampenda? Tuanze hapo. Do you love this lady?
Tuambie tujue. Tuambie tujue kama unampenda, tujue muda na wakati huu. Tujue mnamalizia wapi na mnaanzia wapi.
Do you love this girl?
Angels, kitu naweza kuambia juu imefika hapa. Mimi napenda nyumba yangu.
Unapenda nyumba yako?
Unapenda nyumba yako saa ngapi?
Yeah.
Unapenda nyumba yako saa ngapi? Unapenda nyumba yako saa ngapi?
Mama Brian tumekaa naye miaka 13.
Yeah.
Inaenda 14. Tuko na watoto watatu. Watoto wote wanasoma.
Yeah.
Unasikia? Ile kitu yenye iko tu hapa, yenye ilikuwa shida hapa ni infection ya marriage.
Okay.
Unasikia? Kama mwanaume. Mimi wakati niliona Faith nikapata Advantage. Juu ni rafiki yake, itakuwa ni vigumu yeye kumsuspect.
Na ni ukweli.
So tumekuwa na fair na Faith. Lakini kama mwanadamu lazima utumie mbinu ya kusema nakupenda, nitakuoa.
Okay.
Mimi hata saa hizi
Nyinyi muoane, muoane tu. Mimi nataka nijue penye mna kama ni ndoa mnafunga, mimi nijue.
hata saa hizi ona Angels, ona Angels. Saa hizi ndio najua Faith alikuwa na mimba yangu but ikatoka.
So yeye hakukwambia hata.
Hakuniambia ati alikuwa na mimba.
Okay. That means hata your connection is not that strong kwa sababu una complain hapa amuongeangi amfanyi anything, but hapa ni the same.
But kuna siku unasikia? Unaona? Unaona? Sasa yeye ile kitu aliniambia tu, "Baba Brian, mimi nasikia mimi ni mgonjwa." Akakaa kwake kama kitu kama mwezi mmoja, kwa nikauliza Mama Brian, kwani Faith alienda? Akasema yeye ni mgonjwa. Unasikia? Labda hiyo time ndio mimba alitoa ama ndio mimba ilitoka. Sijui kama alitoa ama kama alitoka, kama ilifanyika nini mimi sijui.
Hai.
Naisikilia wapi?
Hapa.
Hapa.
Aha.
Unasikia? Mimi ile kitu nilikuwa nayo Faith ni affection tu ya mwanaume kwa mwanamke. Hata kama tumelala na yeye, tumefanya vitu mingi na yeye, vitu mingi tumesaidiana, lakini mimi siwezi toka kwangu.
Kwako.
Juu mimi Mama Brian nampenda, nampenda, ona, nampenda, tumezaa naye watoto.
Sasa huwezi toka kwako, unataka kuendelea kukaa kwangu ukienda kuona Faith.
Watoto watatu, watoto watatu na miaka 3, sio kitu unaweza wachilia iende tu hii.
Jibu swali, unataka kuendelea kukaa kwangu ukienda kuona Faith?
Hebu jibu swali ya mke wako.
Unataka kuendelea kukaa kwangu ukienda kuona Faith?
Hapana, mimi nitakaa kwangu kama wewe mwanamke utakaa kwa nyumba na utatekeleza majukumu yako ya nyumba.
Sasa unajaribu kusema niache kazi.
Sijasema uache kazi, but kuna watu wanafanya kazi but wako pamoja na nyumba zao na familia zao. Lini tu meeting kama Mama Brian ushaenda meeting ya mtoto wako? Juzi next month mtoto wako anaenda trip, unajua? Wakakuita shule kama mama, baba na mama twende kurepresent mtoto. Ayuko, tulienda na nani? Na Faith.
So huyu ndiye amekuwa kama mama wa boma.
Yeah, amekuwa kama mama baba.
Anashughulikia hadi watoto.
Anashughulikia. Ukimwambia kitu anakuambia enda na Faith. Ukimwambia kitu anakuambia tuma Faith. Sasa paka kwa kitanda ni kama nitume Faith. Nitume Faith.
Okay. So uliassume hata kwa kitanda anakwambia tuma Faith.
Yeah. Tuma Faith. Yeah.
Na ndio maana ukaamua kwenda na Faith.
Mimi ndio mama kaenda na Faith.
Okay.
Yeah.
Sasa at least mumefika hapa na mnaongeleshana na mnajua penye shida iko. Lakini lazima we get to the bottom of things, tujue mambo hapa inaendaje na kama kweli mzee wewe unapenda familia yako vile unasema unaipenda. Angels, we are coming right now. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.